Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Dayana. Nimezaliwa Singida. Kwa sasa niko Morogoro. Nakuletea shuhuda hii ili ujifunze na pia nakuelimisha wewe ambaye hujaokoka. Mimi nimezaliwa Singida. Wazazi wangu waliponizaa mimi walinipa hilo jina la Dayana. Hilo jina la Dayana lilikuwa la bibi yangu. Na huyo bibi yangu hilo jina lilikuwa la bibi yake. Na babu yangu mimi bibi yake alikuwa anaitwa Dayana. Kwa hiyo hayo majina yakawa yamefanana pia, kwa kuna falme mbili hapo kwenye hilo jina. Sasa mimi nilipozaliwa hapo nilikuwa nasubiriwa kuwa malkia wa kule chini, wachawi wanaoishi chini, yani ufalme wa chini. Kwa hiyo mimi nilipozaliwa wakawa wananisubiria, nikapewa hilo jina. Nilipopewa hilo jina, nilivyofikisha miezi 4 nikaanza kutembezwa sasa kwenda sehemu zangu husika ninazotakiwa. Walianza hivyo kunichukua usiku, wananitoa ndani, wananipeleka sehemu zao, wakianza kunirudisha wananiweka mtaloni. Asubuhi wakinichukua, wanaweza wakanibeba wakaja kunificha kwenye kona ya mlango, wakinirudisha. Basi wakaendelea kuwa wanakuja kunichukua na kunirudisha. Wakinibeba usiku wanarudisha asubuhi, wakinibeba asubuhi wanarudisha usiku. Kwa hiyo muda wote wanakuwa wananitafuta na watu wanipata kweli mpaka wafanya nini wanirudishe nilipokuwa. Kwa hiyo tabia iliendelea kuhangaika.
Na ilianzaje, yani chanzo mpaka kukuchukua, sababu ilikuwa ni nini?
Chanzo na sababu ni jina nililopewa. Hilo jina lilikuwa ni maalum kwa kuwa malkia kule chini, kwa wachawi wanaoishi chini yani. Yaani huyo mtemi wa Wanyaturu, huyo malkia huko chini alikuwa ni bibi yake na babu yangu mimi, na msaidizi wake alikuwa ni bibi yake na bibi yangu mimi. Kwa hiyo hao watu ndio waliokuwepo kule chini. Hilo jina lilikuwa ni maalum kwangu. Kwa hiyo lilikaa kwa muda mrefu na kumsubiria mtoto ambaye atakuja kufanya nini? Kuzaliwa na apewe iko kitu. Kwa hiyo wakawa wananisubiria, na nilipozaliwa wakaanza kufanya hivyo hivyo kama walivyokuwa wanataka wao. Kwa hiyo nilipokuwa miezi 4 walianza kunibeba, wananipeleka huko kwenye miti. Huko chini kuna miti. Na kwenye hizo miti kuna nyumba pia. Kuna vyumba, kuna kila kitu yani vya duniani na kule vipo vile vile. Kwa hiyo kule unaingia kama kunyonyeshwa, na kule unanyonyeshwa kama kawaida. Na maisha yanaendelea.
Na miaka mingapi hapo kwa anaanza kuchukuliwa?
Nilianza kuchukuliwa nikiwa na miezi 4. Kwa sababu yani kawaida ya wachawi wa kule chini, mtoto akiwa tumboni kama damu yako, unaanza kumchukua toka akiwa tumboni. Mnaanza kumpandikizia vile ambavyo mnataka nyie. Kwa hiyo nyie mnavyotaka ndivyo mtoto anavyotoka vile vile. Kwa hiyo ukikubaliana kutoka tumboni, kwa hiyo yani, hata ukitoka utakuwa wao tu. Kwa kuwa ulikubali toka ukiwa tumboni kwa mama yako.
Kwa hiyo wewe ulikumbukaje kwa miezi hiyo minne?
Kwa miezi hiyo minne, kwa sababu kwa huku duniani unakuwa vile vile mdogo, kwa kule kwetu kule chini unakuwa tu mkubwa, huwezi kuwa mdogo. Na kingine kilichofanya nijue, kwa sababu mimi nilikuwa najiona ingawa wazazi wangu wenyewe hawaelewi kinachoendelea. Kwa sababu walikuwa wakija kunibeba kama asubuhi, kwa sababu mama alikuwa anapigana nao, yani wanagombana kabisa, naona mikono imekuja kumchukua mtoto lakini watu hawaoni. Aking'ang'ania sana kunivuta, wanaambia wewe unamng'ang'ania mtoto, unataka tummalize unatuachia. Inabidi awaachie ili nisife. Kwa hiyo anawaachia, wananibeba, baadaye wananirudisha wanavyotaka wao. Muda ukifika wanarudisha nyumbani.
Na huko chini ambako ulikuwa unasema mnaenda ilikuwa ni wapi?
Ni kule kule Singida, ila kwa sasa eneo siwezi nikalikumbuka kwa sababu eneo unaloenda hauondoki kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo kuna sehemu pa kuingilia, kupo wenyewe wataalamu wanapajua. Unaenda kule chini. Kwa hiyo na kwenyewe chini kule kuna milango na kila kabila tuseme lina masheti yake. Kwa sisi hapa kwa kabila letu na ukoo wetu, na sisi pia tuna sehemu yetu, tuna mlango wetu pia. Kwa hiyo kila Mnyaturu kwa hiyo ana mlango wake. Kuna mlango wa kwanza, wa pili mpaka wa 27. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mlango wa 27 kabisa kule chini kuzimu. Kwa hiyo nilikuwa nikianza kwenda napita zile milango zote, na zile milango pia zina walinzi, zina wafanyakazi na kila kitu. Kwa hiyo ndio nilipokuwa naenda huko chini. Na huko chini kuna watu, kuna mali, yani unavyoona duniani na kule vipo. Hivyo hivyo. Kwa hiyo tabia iliendelea kuja kunibeba na kunirudisha. Nilipofika umri wa kwenda darasa la kwanza hivi, sasa hapo nikawa mkubwa mkubwa. Hapo nilikuwa tayari nishajielewa. Kwa hiyo hapo nikaanza tu kuchukuliwa mzima mzima, wanakuelekeza kila kitu kinachoendelea. Kwa mfano labda asubuhi wanakuja kukubeba, wanakuambia unatakiwa uende kule unahitajika, wanakuja wanakubeba wanakupeleka kule chini. Sijajua tulikuwa tunaendaje kwa sababu kama mimi nimekaa hapa na watu naona tu tayari nishafika sehemu nyingine. Kwa hiyo sikujua tulikuwa tunaondokaje Unafika sehemu husika. Kifika kule nashangaa kwa sababu sijui kinachoendelea. Nabaki naangalia tu, wanaambia hiki ndo kiti chako, huko ndo unapotakiwa kuwepo. Kwa hiyo duniani sio kwako, unatakiwa kufa ili uje ulisi huku ambapo tulikuwa tushakuandalia toka muda na pana kusubiri kwa muda mrefu. Nikamwambia mimi kwa sasa sihitaji kufa. Akasema lazima kufa ni muhimu sana kwa sababu huku hiki kiti kinakusubiri kwa muda mrefu. Alafu mimi kama bibi yako nishapigwa sana kuhusu wewe. Ilitakiwa ufe toka siku nyingi. Kila siku mimi nakuacha, kila siku nakuacha. Nilichotakiwa ni ufe uje huku. Nikamwambia mimi kufa siko tayari. Kama ndio huo ukubwa mimi basi siuhitaji. Basi ikabidi waniache. Nilipokuwa naenda shule mimi nilikuwa mtoto fulani hivi mbishi mbishi shuleni. Yaani nilikuwa sina taratibu, sijui niambie kwenda kufagia nini. Yaani mwalimu akiniambia nenda kafagie, namwangalia kwa dakika mbili tatu afu na yaani nikiwaza hivi hivi kwa nini mwenyewe asifagie? Hivyo ndivyo inavyotokea. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe atashika fagio, atafagia badili yangu. Mimi nitasimama kama tu mwalimu. Kwa hiyo mwalimu yeye atafagia, akimaliza kufagia anaondoka zake. Anaenda zake, anaendelea na mambo yake. Ndivyo nilivyokuwa hata shuleni. Nilikuwa siendi na kitu chochote shule. Yaani mwalimu yote akiagiza kitu siwezi kumpelekea. Na nikimpelekea, yani na mwalimu huyo akinilazimisha sana labda anipige, nikikasirika tu, yani nikiwaza huyu mwalimu nitamkunguta leo, na kweli yani azichukua hata dakika 10 useme, au labda usiku sana sana ukimsamehe sana, ikifika usiku anakula kipigo yani cha maana, kesho hawezi kurudi shule. Na siku inayofuata lazima akija kurudi shule lazima aje aniombe tu samahani. Na sijajua alikuwa anajuaje kwa sababu nilikuwa siendi kumpiga mimi. Kwa hiyo sikujua sana hapo ni nani ambaye anakuwa ananisikiliza na anaenda kufanya kazi. Kwa hiyo tabia iliendelea hivyo hivyo. Nikawa nikienda shule ndio hivyo, mwalimu akinikera kidogo nikiwaza kitu kinatokea nyumbani, wakiniuzi inakuwa hivyo. Kwa hiyo na wenyewe vile vile wakawa wanapigwa nyumbani kwetu. Basi mimi nikaa, yani mimi ikawa kazi yangu ndio hiyo kubwa sana. Nikitoka shuleni, labda niko shuleni saa zingine wakuja kunichukua na nipeleka, kuniambia saa hizi unahitajika. Ukienda kule labda wanakuambia, ah, wanawake hao unaona hapo unataka wafanye kazi gani? Sasa hapa na mimi nilikuwa naangalia, nikaona watu wazima sana. Naambia kazi yao kubakia tu mu. Hao wadada naambia kazi yao kwenda kutafuta wanaume kule walioshindikana mtaani. Kwa hiyo wale wadada wanatumwa mtaani, wanakuja wanaenea mtaani. Unajua hao wavulana wengi sana wanapenda penda wadada wadada. Kwa hiyo sisi kule tunawavuta. Yaani wale wadada wanakuja special kabisa kwa ajili ya kuwavuta wale wanaume. Kwa hiyo akija yani wakaka wenyewe wanajileta, wanakuwa wanawapenda. Kwa hiyo wale wanaondoka, wale wadada wanachukua wale wavulana wanaondoka nao wanawapeleka kule chini. Kwa hiyo wanakuwa wafanyakazi wa kule kwetu. Ila huku majumbani kwao sasa kila mtu atamwona yani labda ndugu yake kabadilika au mume wake kabadilika, hawezi kujua kimetokea nini, kumbe sisi tushambadilisha. Na kubadilisha unaweza kumgeuza mtu akawa mbwa, unaweza kumgeuza mtu akawa nyumbani paka, vile unavyotaka ndivyo inavyokuwa. Ukisema ngoja huyu nimgeuze leo awe mbwa, anakuwa mbwa. Ukisema huyu leo ngoja sasa hivi kwa tumgeuze awe paka, anakuwa paka. Vyovyote tu mnavyoamua kwa waweje, lakini nyinyi mnakuwa naye kule mnamtumikisha. Kwa hiyo ndio wao wadada sana sana kazi yao kwa wanaifanya hiyo. Na tukijiuliza sana labda watu waliookoka okoka wanajua wameokoka okoka wanawapataje? Kuwapata zenyewe ni njia zao ni rahisi tu pia. Kule kule chini kuna watu special tunawatuma. Unajua watu wengi tunapenda kunywa soda. Tukishafika kwenye maduka ya soda wanaouza soda, hata kama mlokole tunajua saizi si bado hajafanya maombi yake. Kwa hiyo mle unaingia. Akishaingia mle unakuja na damu special. Ukija na ile damu special, tunafungua zile chupa za soda zote. Tunadondoshia zile tone za damu. Ukishadondoshia mule, wale akili zao zinayeyuka wote. Akili zao zinabadilika. Kama ameokoka anaacha wokovu, anarudi huku. Anakuja huku kwetu. Anakuwa akula kwa shetani sasa. Hayo tena kwa Mungu huyo. Kwa sababu yani watu wengi ni walolo, afu tunapenda kunywa vitu hatuviombei. Kwa hiyo unakuta sisi tulikuwa tunawateka kwa namna hiyo. Watu wengi na kuwapeleka kule chini. Kwa hiyo wanaenda, lakini mimi nilikuwa sifanyi kazi hiyo, ni watu tu natoa amri, wakiniambia fanya hivi na mimi nafanya hivyo hivyo wanavyotaka. Watu wanatembea wanafanya kazi yao, baadaye wanarudi. Kwa hiyo nikawa naishi hivyo. Sasa mimi hapa kazi yangu ni kubwa sana. Yaani mimi nilikuwa jicho langu lilikuwa ni jicho la kamera. Mimi nilikuwa na kamera yangu special kwenye jicho. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa watu ambao siwapendi na wapiga picha nazituma moja kwa moja zinaenda kule. Zikienda kule labda kazi yao inakuwa kulima mashamba, tunawageuza kwa matairi yale kwenye matrekta kwa watu. Wanakuwa na matairi yanazunguka hivi, yanalima kwenye mashamba ya watu. Wengine wanakuwa wavunaji, vitu kama hivyo. Wengine wanakuwa walinzi wa kwenye mashamba ya watu au watu ambao mimi nawapiga picha zinazituma kule. Yaani kingine yani watu ngoga sihangaiki kuwatafuta sana, useme sijui nitawatolea wapi, nitawapateje. Amna, wenyewe watu wakopo wananipenda. Kwa sababu ile jicho nilikuwa nalo lilikuwa lina mvuto. Kwa hiyo lilikuwa linamvuta, hamna mtu mzima, hamna cha mtoto. Yaani wote tu wananipenda na walikuwa wananimiss pia, yani muda wote wanatamani kuniona. Kwa hiyo wenyewe wakawa wananirahisishia kazi. Kwa Kwa hiyo mimi wakija nabaki nawaangalia, naangalia hapa nani nimtoe leo na mtoa kweli. Nikisha muangalia tu picha hapo inasafiri inaenda inakotakiwa. Basi mimi nikaendelea kuwa hivyo hivyo siku zote. Nikakaa, nilipofika kama darasa la 4 hivi, kuna siku moja akaja mchungaji mmoja hivi shuleni. Akaja kusema sio anakuja kufanya maombi. Si unajua shuleni kuna tabia ya kulazimisha walimu. Akasema wakina fulani waombewe. Basi akaja kutuombea pale, akaja kupiga piga maombi yake. Kaomba omba pale, mimi nikamwangalia, kasema hivi kweli anaweza akatuombea hapa wote? Akaombea ombea pale watu, mimi nikamwangalia hapo fika kwangu nikamwambia wewe hata usiniombee ili uniache tu. Akawa mbishi. Alipokuwa mbishi nikamhesabia. Nikamwambia nakuhesabia mpaka 5. Yaani nikifumbua tu macho wewe haupo. Lakini mwenyewe hakutaka kuelewa. Akaendelea tu kufanya fanya maombi yake pale. Nikamwangalia nikajua kabisa huyu haniwezi. Basi lile jicho langu chap nikaligeuza na kumwangalia. Akapofua macho yake kabla hata nilikuwa sijamwekea mikono yangu kwenye macho yake. Akawa kipofu yule mchungaji. Na yuko hapo hapo Singida. Amekuwa kipofu. Kwa sababu alikuwa ni mbishi, ukimwambia acha hataki, acha hataki. Kwa hiyo nikamkomesha pia. Na kwa hiyo mwalimu naye alikuwa kielele kama huyo huyo, yaani alikuwa anamwambia ambia wewe unakuja shuleni. Naye nikamfanyia tu mambo yangu kwa kusema tu nataka huyu mwalimu ahame hapa. Sio afukuzwe, ahame, yani apelekwe mbali na achalazwe kweli kweli. Kwa yule mwalimu yani siku aliamka kapigwa mno na akaja tu kusema naomba ahamishwe vijijini, pia akahama mwenyewe. Kwa yani bila kuamrishwa na mtu. Wala yani sikutumia gia kubwa sana, sema sijui nitamfanya nini. Yani nilivyoongea tu watu wakaenda kufanya kazi. Kwa hiyo sikujua alihamaje na nani alienda kumpiga, sikuwa sifahamu kwa kweli, maana vitu nilikuwa nikiwaza na ndivyo vinavyotokea. Kwa hiyo siku nyingine tena kuna mtu tena mwingine, mchungaji mwingine naye akaja shuleni. Akaja akatuombea ombea pale. Basi yule naye alipotuombea alifaulu siku moja, aliliangusha jicho langu. Kweli liliwaka shule nzima. Shule nzima iliwaka kwa sababu ya lile jicho lilianguka chini, ile kamera. Ilipoanguka chini shule nzima iliwaka, kila watu walikuwa wanakimbia. Yule alifanikiwa kuliangusha, lakini naye alikuwa yuko vizuri sana. Basi siku alivyoliangusha nilikuwa kama niko sawa sawa kama ni mtu, lakini baadaye ilipofika usiku bibi yangu akaja akanibeba. Alivyonibeba akanipeleka kule chini. Alivyonipeleka kule chini wakaenda kuniwekea vizuri sana. Walivyoniwekea wakaniuliza, unataka huyu aliyekuangusha kamera yako tumfanye nini? Nikasema kwa kuwa kaniaibisha mimi naona hata astahili kuishi. Lakini kwa sababu mimi nilisema kabisa ameniaibisha, nataka huyu afe. Alafu sitaki shuleni chochote kile kiendelee. Kwa hiyo alikaa kimya, kama nilivyotaka mimi ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo watu sijajua nani alienda kuwafunga wale walimu midomo yao, wanafunzi. Yule mtu alikufaje sijajua, maana kesho yake aliamka amekufa huyo mchungaji. Sijajua alikufaje, nani alienda kumuua sijajua, lakini tu ilitokea ameshakufa yule mchungaji kwa ajili ya kuniangushia ile kamera yangu. Kwa hiyo kutoka hapo nikaendelea majukumu yangu kama kawaida. Kwa hiyo mimi yani muda wangu mwingi nikiwa shuleni naweza nikaa nasoma, aidha nisisome. Nikaa zangu naangalia zangu juu. Nikaa naangalia zangu nyoka. Mimi macho yangu yalikuwa naona nyoka aina zote, rangi zote, mwekundu, kijani, nyeusi, rangi zote. Yaani hao kawaida yao ni kuja kuniburudisha tu. Wanakuja muda wote nikiwahitaji, yani nanyanyua tu macho hivi wanakuja. Nikisema sasa hivi nyoka nimewachoka niite fisi, fisi wanakuja. Na basi nawachezea pale, nawaangalia wananiburudisha, wanaondoka. Nikisema waje simba wanakuja pia wananiburudisha, wanaondoka. Basi siku na siku akaja kunibeba akaniambia kule chini kuna sherehe. Nikamwambia sherehe ya nini? Akasema kuna mtu kule tumemleta leo. Sasa sikujua huyo mtu ni nani. Nikamwambia sawa. Basi wakaniambia baadaye kuna usafiri utakuja kukubeba. Pia nikajiandaa kwa ajili ya kuja kubebwa. Kwa hiyo mimi nyumbani nikawa nakaa, lakini najua muda wote naondoka. Nimekaa kama muda fulani hivi nikaja kujua watu nyumbani sipo. Nikaja kujikuta naelekea kule chini sasa. Kule chini sikujua ni sehemu gani kwa sababu ni miti mingi. Ile miti yenyewe ina milango. Kwa hiyo ule mlango ukifika pale mlango unafunguliwa unaingia ndani unakutana na nyumba sasa za kawaida. Kwa hiyo nikafika kule, nilipofika kule nikachukua zangu fisi wangu akanipandisha nikapanda. Nikavuka kule chini, nikaenda chini, nilipofika sasa kwenye ile milango ya kwanza kuhesabu ambayo imechorwa namba, akaja simba wangu sasa kwa sababu mimi kule chini ndo nilikuwa mkubwa wao. Akaja simba wangu akaja kunipakia. Basi nikawa napita mule, wale wafanyakazi wa mule ndani wote wanainama chini, kwa hiyo wanakuwa wananisujudia, hawezi kunyanyua sura zao juu mpaka mimi nitakapofika napokwenda. Wengine lazima watambae kwa magoti wananisindikiza kule napokwenda mimi. Kwa hiyo nikapanda simba wangu akanipeleka kule chini. Kwa hiyo tukavuka mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka nikafika mlango wa 27. Nilipofika kule nikakuta kuna mtu kakaa kwenye kile kiti.
Nikamwangalia kwa kwani simuelewi mtu huyo ni nani na sikujua kinachoendelea. Kwa nikamuuliza mtu wa karibu yangu alikuwa ni bibi, nikamuuliza yule mtu kule ni nani? Akasema huyo mtu ndo special kwa ajili yako, ana shida na wewe. Nikamwambia basi sawa, mnaweza tu kuondoka, nikaongea naye mwenyewe. Wakaniuliza uogopi? Nikamwambia mimi siogopi kitu chochote, mnaweza tu kuongea naye. Basi yani ni bibi ni wa hatari kwa duniani, sidhani kama nimewahi kumuona, maana mtu kama yule sijajua sana kama wapo. Mzee si mzee, yani ni mtu fulani hivi. Nikakutana naye kule chini. Kwa hiyo nikamuuliza shida yako kunitia huku ni nini? Akasema mimi hapo unayeniona ndio mlinzi wako hiki kiti siku zote, nilikuwa nikusubiria wewe. Kwa hiyo muda wako umefika, unatakiwa kufa. Nikamwambia mimi bado siko tayari kufa. Akasema unatakiwa kufa, kumbuka unatakiwa umtoe baba yako kafara. Ndio mtu wa kwanza niliambia kabisa kumtoa. Nikamwambia mimi simtoe baba yangu wala simtoe mama yangu. Yaani kwa huku chini sitoi mtu yoyote. Wakasema yani hicho ni cha muhimu na muda wako kukaa duniani umeshaisha. Wakanilazimisha sana, nikamwambia haiwezekani. Akasema basi kama haiwezekani kuanzia leo hutorudi tena duniani. Kwa hiyo niambia sirudi, nikamwambia hamna shida. Nikakaa pale nikaona kweli hata bibi yangu tena hayupo. Yaani kweli sasa inatakiwa kabisa nibaki kule chini. Kwa hiyo nikamwambia mimi nahitaji tu kurudi. Akasema haiwezekani kurudi. Nikamwambia basi naomba unipe muda. Nipeni tu mwezi mmoja nenda nikaishi duniani, alafu mwezi ujao nakubali kufa. Nije huku. Basi wakakubali, hawakunipinga sana kwa sababu na mimi nilikuwa nishawaaminisha kwamba kule nitaenda. Wakaniruhusu. Nilivyosema vile bibi yangu akatokea pale, simba wangu akaja pia, tukaondoka. Tulipotoka kule nikarudi kwa nyumbani. Kwa hiyo nikawa napata hofu. Nikasema kwa hiyo mimi kweli niende nikafe? Sasa nikajiuliza nitakufaje, nikawa sijui. Nikasema lakini mimi kufa haiwezekani na kutoa kafara vile vile bado sijakubaliana. Nikawaza, nikasema hamna shida. Kesho yake bibi alivyokuja nikamwangalia tu, nikamwambia bibi, kule chini natakiwa nife. Nikamwambia je, wewe inawezekana na wewe kufa? Akasema mimi haiwezekani, unatakiwa ufe wewe umuue na babako. Sisi tungekuwa tumeshakulia babako muda, ila tulikuwa tunakusubiri wewe kwanza ushuke kule chini, afu wewe mwenyewe ndio muue. Nikamwambia sasa mimi siui mtu na kule chini siendi. Na kama nyie mnataka kitu kingine nianze kuua nyie, nianze kuwaua nyie kwa nyie mmoja baada ya mwingine, basi mrudie tena kuniambia eti mimi nitoe wazazi wangu. Mimi simtoi ndugu yangu hata mmoja. Kwa hiyo tukawa tumebishana, bibi akasema ukifanya hivyo mimi nitauliwa. Nikamwambia wewe ufe wewe kwa sababu wewe ulipenda kukaa kule chini na ulipenda kuwa mchawi, lakini mimi sitaki kuwa hivyo. Akasema ni kule wewe ni lazima utaenda iwe isiwe. Nikamwambia na mimi kule iwe isiwe siendi. Sasa bibi yangu akawa mbishi sana, nikamwambia ndo nimeshakwambia. Basi ilipofika usiku nikamtoa bibi ndani kwake, nikaenda kumlaza makabini. Nilivyomlaza pale makabini hakujua ikafikaje makabini, maana pale makabini yalifungwa kabisa zile kamba ngumu. Akalala pale pale. Alafu baadaye nikawaza sio, nikamwambia je, wewe nikikuua ukitangulia kule kutakuwa kuna shida? Sasa sijajua, nikasema yani kule nitafikaje kwa sababu nilikuwa sijui jinsi ya kupaa tunavyoendaga. Basi kuna watu waliniletea bibi akaja ndani kwangu. Akasema nichotakiwa wewe tu ukubaliane. Nikamwambia mimi sipo tayari kuua, lakini ninachohitaji kwa sasa ni kuwe kwanza wewe. Akaniambia ukiniua mimi utasababisha yani familia yako yote iishe kwa ajili tu ya kumtoa usipomtoa babako. Nikamwambia yani itakuwa vizuri kama nikiwatoeni wote afu babangu akibaki. Akasema hiyo haitowezekana, yani tutakufa watu wengi mno. Nikamwambia sasa kama ndio hivyo mimi sitaki kukaa kule chini, kama unataka nifanye kazi zenu niacheni huku huku kwetu. Akasema basi mimi nitaenda kufikisha hiyo taarifa. Nikamwambia sawa. Basi kumbe alikuwa ameshaniwekea mtego muda tu. Nikaitwa kwa shangazi kwenda kula chakula sasa. Nikaitwa kwa shangazi kwenda kula msosi sasa. Kule kulikuwa kuna chakula sikuwa wameandaa kwa ajili yangu. Nilivyoenda kule kwenda kula, sikujua kile chakula kilikuwaje, wala kiliandaliwa vipi, maana kulikuwa kuna nyama. Nilivyokula ile nyama nilipoanza kuipeleka mdomoni, nikaona nyama ina manyoya manyoya hivi. Nikajiuliza manyoya ni ya kitu gani? Basi nikachukua, alafu zilikuwa zimekatwa finyango kubwa mno. Nikachukua finyango ya kwanza ile nikapeleka mdomo. Yaani nilivyokula tu ikaenda kukwama ikanasa hivyo hivyo, ikashindwa kushuka kwa muda mrefu. Nikamuuliza shangazi, hii ni nyama ya nini? Akasema hii ni nguruwe kitimoto. Nikamwambia sawa. Lakini ile nyama ilikataa kushuka na iliendelea kunikaba kwa muda mrefu. Ilinikaba sana kama siku mbili tatu nyumbani nikawa nahangaika, yani sili, alafu nikawa navimba sasa, yani nikawa naumwa. Tulivyoenda hospitali wakanipima, wakasema tu kuna kitu, lakini hawakusema kitu gani, walikuwa hawakioni. Tukakaa, nikaendelea kuhangaika hivyo hivyo sili kama wiki tatu. Nilivyorudi tena kwa mara nyingine, walivyokuja kunipima wakaja kusema kuna kichuma nilimeza kama kipini hivi. Kwa hiyo wakasema inatakiwa kitolewe. Basi wakasukua wakanichoma sindano ya ganzi, wakapitisha mikasi kwa ajili ya kukinasa kile kidudu kilikuwa kimekwama huko, wakakachomoa. Kweli kakaonekana kama ni kakipini tu.
Ilikuwa sio tena ile nyama, ilikuwa ni kipini. Basi kila kipini mimi walivyokutoa nikamwambia nipeni hicho kipini. Wakanigea kile kipini. Waliponipa kile kipini kaondoka nacho. Nilivyoondoka nacho pale, mimi sikuwaga na tabia kumuogopa mtu. Nikamkuta bibi yangu moja kwa moja nikanyosha. Nilipofika nyumbani nikawaangalia angalia tu mama amezuba zuba, nikaondoka huyo mpaka kule kwa bibi. Nilivyoenda kwa bibi nikamwambia hiki kipini kimetoka wapi? Bibi akapata hofu. Nikamwambia hiki kipindi najua kimetoka kwenu. Mimi nimeshawaambieni sina ratiba ya kufa. Kwa hiyo hiki kipini nitakitumia jinsi ipasavyo. Nitaanza kuwa mwingine, yani mmoja kabla ya mwingine. Akaniambia kwa kipindi mimi sijui nani alikupa. Nikamwambia basi aliyotuma iko kipini ndio kitaenda kumzuru. Na kweli ilipofika usiku mimi nilichukua kile kipini nikakirusha hewani. Nilipokirusha hewani, kesho yake kule wakaamka wamekufa wafanyakazi kama 10 kule chini. Basi baadaye wakaja kulalamikia kwamba nimeua, kwa sababu kule ukifanya kosa unatoka pate adhabu. Kwa hiyo mimi wakawa wakitaka kuja kunipiga wanashindwa, kwa sababu mimi mkubwa wao hawezi kuniadhibu hata siku moja. Kwa hiyo mimi ndo nawatolea adhabu. Kwa watu waliumia tu, kwa watu wao kufa, lakini mimi nikawa sijapata chochote, yani hawajapata chochote kutoka kwangu. Walitegemea labda mimi nitapigwa, nitafanywa nini, mimi sikufanywa kitu chochote. Kwa sababu mimi ndo mtu nilikuwa nasubiriwa kwa muda mrefu. Na isitoshe mimi nilikuwa na ulinzi wangu maalum, kama mchana nikitembea na walinzi wangu pia wapo. Kama usiku, yani usiku hata unijie yani kwa namna gani. Kwa hiyo utakuta walinzi wangu. Kwa mfano labda mtu akija labda aje apambane na mimi usiku, kuna jini linakuja, linavaga nguo nyekundu. Hilo jini ni la Kimasai, la hawa Masai Masai. Kwa hiyo kuwa kuna majini mengi yanamilikiwa pia ambayo yako utumwani yametekwa. Kwa hiyo lile jini kazi yake kwa ni kuja kupambana na silaha zake, linakuja pia usiku. Yani yeye anarusha mishale ni hatari. Kwa maana wale Masai majini yao mengi waga tunatumia kwa sababu wanapenda kurusha mishale. Huwa ni wapesi sana kumlenga mtu. Kwa hiyo lile ndio nakupa ile mlinzi langu la usiku, kwa hiyo linanilinda. Mtu mbaya akija linamchoma. Yaani analuka analuka anachoma. Ndio kazi zao vitu kama hivyo, hayo Masai na hayo majini ambayo yanakuwa yanakulinda usiku na mchana. Yaani wanakuwa kama vile wana shift, kama vile wafanyakazi. Basi kando naishi kwa design hiyo. Ikafikia kipindi baba akaona mateso yamezidi ndani, ikaeka zimekuwa nyingi, atapoteza mtoto, wameshapitia changamoto nyingi, wakaona heri kuhama tu, wakahamia huku. Walivyohamia huku, kwa hiyo kwa sababu mimi hapo nilikuwa sijaokoka wala hamna mzazi wangu aliyekuwa kaokoka. Tulivyohamia huku mamangu akaokoka. Alivyookoka sasa, kwa sababu hakuwa hajui kama mtu mbaya yuko ndani mwake, kama anaweza kana mharibia mambo. Kwa hiyo alivyokuwa anaomba mimi nikawa namzibia, namfungia tu. Kwa hiyo akiomba sana, akiwapiga sana, na mimi nawaza kwa nini leo asikung'utwe? Anakung'utwa vizuri sana, anachalazwa, akiamka asubuhi hoi amki tena. Kwa hiyo kesho hamu ya maombi inakuwa imeisha. Kwa hiyo tukaendelea hivyo hivyo na maombi yake. Siku zingine ananiambia nimetoka twende kanisani, sijui nini. Naambia sasa mimi kanisani naenda kufanya nini? Anasema kanisani kuzuri, ananishawishi shawishi. Nikaona ili tu ngoja na mimi nione nafanya nini, naenda siku moja moja kualizisha sasa. Kuna hiyo siku tukaenda kanisani. Basi tulienda kipindi kilikuwa cha kipindi cha mkutano. Kuna kanisa tulienda hapa hapa Morogoro. Tulivyoenda kwa hilo kanisa na askofu alikuwepo pia. Basi akapita pita kuomba, mimi nikaa namwangalia nikasema hivi hawa kwani madai yao kuleta hapa, akajua huyu ndo ana moto sana. Kwa sababu nilikuwa nishamuona kabisa kwenye mezani yangu huyu aniwezi hata kidogo. Kwa hiyo nikamwangalia nikajua kabisa huyu kwa mimi hatosogea. Na kweli nilimwangalia askofu kwa muda mrefu, nikabidi tu niwe nacheka. Alipita akaombea watu, akapita mistari, alipofika mstari wangu chini akaondoka. Huyo mdogo mdogo akaenda zake. Watu wakajiuliza sasa mbona mstari mzima kavuka? Watu yule kuna mchungaji wasaidizi wale wakaambia pale kuna mtatu anasema umevuka. Akarudi, yani kama mimi nimekaa kiti kuanza kuombea watu. Kwa sababu mimi pale kwangu hawezi kuja kunigusa, akapita. Sasa mamangu akashangaa alivyorudi nyumbani, kwa sababu kwa tayari kashaanza kunishtukia kipindi hiko. Akasema, wewe mbona pale tulivyokuwepo yule mchungaji aliruka? Nikamwambia sasa kama aliruka mimi nitamfanya nini? Au ukiona hivyo hajiamini, hana maombi ya kutosha. Anasema ni wale wote walioombewa pale hadi wa Freemason wametoka leo wameshindwa kuombea kweli. Nikamwambia ndio ukiona hivyo jua ana moto, ndio maana akashindwa kuniombea. Kwa sababu mimi kwa sina tabia ya kujificha ficha, nilikuwa sijui kwa nini wajui kama mimi siko upande wao. Basi tukarudi kwa mara ya kwanza. Hiyo tena siku nyingine nikapelekwa kwa mara ya pili tena kwenye maombi. Tulipofika kule akagundua huyu mtoto huyu ana kitu fulani hivi. Akasema sasa cha kufanya hapa ni kufunga. Basi kumbe akawa amemshirikisha mamangu kufunga. Wakafunga kama mwezi mzima. Ulivyoisha nikapelekwa tena kwenye maombi, nenda kaniombee. Basi siku hiyo aliniombea kwa muda mrefu sana. Nilienda saa 4 mpaka saa 8 hivi usiku, kweli wakawa wamefanikiwa kuliangusha jicho langu kwa mara ya pili, likawa limeanguka pale kanisani. Kwa Kweli liliwaka, kuna watu walizimia, kuna watu walipotea, kwa sababu mle kanisani sio kila mtu anaenda kanisani eti ameokoka. Wengine walikuwa ni majini, wengine wachawi. Kwa hiyo wale watu wakawa wamesambazwa na ile kamera, kwa hiyo walifichiwa aibu yao. Wengi wakawa wamekimbia, wakabakia tu watu wa kawaida wakazimia zimia mule, kwa sababu lile jicho lilikuwa lishaanguka chini, na likianguka chini manake linazuru watu wengi. Basi wakawa wameliokota, walilipiga piga picha pale, sijui kwa ajili ya shuhuda, wakaliweka weka. Lakini mimi yani sikuwa vizuri kabisa, yani kwenye maombi yao kusema eti nimekubaliana nao, sijui nilikuwa na jicho, nilikuwa naona kama wanajidanganya tu. Basi nikarudi nyumbani kweli, nilivyorudi nyumbani, yani kila nikitazama nyoka wangu siwaoni, nikitazama simba wangu siwaoni. Kana najiuliza mbona hivi vitu vyangu leo sivioni, vimeenda wapi? Alafu macho yakawa yananiuma sana, sikujua shida ni nini. Basi nikajiuliza kwa muda mrefu kama siku mbili hivi. Baadaye mamangu akaniambia, unajua wewe kitu ulichokuwa nacho kitu kibaya, kinachotakiwa umwamini Mungu. Nikamwambia sawa. Niliposema sawa, mamangu akafurahi kweli usiku kwenye maombi yake, akatuombea ombea, tukalala. Kweli siku sikuona kitu, wala sikumuona mtu yote aliyenifuata. Basi nikatulia. Kesho yake sasa, kuna bibi kila siku alikuwa kawaida yake kuja kuanga. Sasa siku ile alivyokuja akaniona mimi niko kawaida, akajua pale nimewapata, akaja mzima mzima nyumbani. Akasema hivi nyewe kila siku mnalingaga, leo nimewapata. Nikamwangalia, nikamuuliza umetupataje leo? Mama kashtuka. Akasema yaani nyewe kila siku muda nilikuwa napaingilika, lakini leo nimeingia. Mama akamwambia sisi tunamwamini tu Mungu, Mungu ndiye anayetufunika. Akasemaje? Haya wewe Mungu anaendelea kuwafunika, ngoja na leo siku leo tuone. Basi mimi alivyosema vile nilikasirika. Na shida mimi nilikuwa nikikasirika tu kila kitu cha zamani kinarudi upya. Kwa hiyo nilipokasirika usiku ulipofika nikamwazia sana. Nikasema hivi aka kambibi ni kwa nini tu yani kasipate mateso humu ndani afu kaondoke kenyewe. Basi niliposema vile, yani yule mbibi kesho yake mkamwanake aliamka, alimkunguta mama yake mkwe, alimpiga mno. Alipompiga kusha tu kumpiga, akaenda kununua sumu, akamwekea kwenye chakula akamlisha. Alipomlisha tu ile sumu sasa, ikabidi afanye nini? Yule bibi aanze kulalamika mwe ndani tumbo linauma anatapika. Lakini mimi nilikuwa najua kabisa nilichokifanya. Basi watu wakatoka mbio mbio na kwenda kumsaidia, wakampeleka hospitali. Walipompeleka hospitali, yule bibi alivyobahatika kupona, akasema kabisa mimi kule siwezi kurudi, narudi moja kwa moja wapi? Iringa. Yule bibi akawa kaondoka. Alipoondoka kesho yake usiku akaja kwangu. Akaja kuniambia samahani sana kwa kilichotokea. Nikamwambia hata msamaha wako hata nilikuwa siuhitaji, afu mimi mbona sijakufanyia kitu chochote? Akasema ndio umenifanya mpaka nimekuwa hivi. Nikamwambia hivi hapo bado sijakufanyia kitu chochote, yani nina kisasi nawe kikubwa, nataka nikulipe kiasi kwamba ukienda kabrini uje unikumbuke tena kwa mara nyingine. Akasema ni mimi ni mtu wa Iringa, haitowezekana kabisa wewe ukanifanyia kitu, wewe mtoto mdogo. Nikamwambia basi sawa, tutaona. Basi tukapeana ahadi kama siku tatu hivi. Yule bibi akajua mimi yani namuogopa sijui. Mimi nikasema mimi hata simuogopi. Kweli siku ile ilipofika siku ya tatu, kila mtu akawa na mashindano yake tuseme kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mimi nikawa nimefaulu. Nilichokuwa nimefaulu mimi nilimbeba moja kwa moja hadi kabrini tukamtumbukiza mzima mzima. Alafu kwake tulilichimba, kaburi lilichimbwa likaacha wazi akatumbukizwa mule mule. Kwa hiyo ndugu zake wakuja kumkuta yule mtu akiwa mule chini. Hawakujua nani kamweka, lakini mimi ndo nilofanya hivyo. Basi maisha yale yaliendelea na huko huko kanisani tulipokuwa tunaenda na wenyewe vile vile, yani wakawa kama vile wanabifu na mimi. Kwa hiyo wakawa wanaona mimi nawaharibia shughuli zao watu wengine mule kanisani. Mara mimi huwezi kuja kuniombea kama na wewe uko upande wa huo huo ambao niko mimi, huwezi kuniombea. Basi kuna huyo pastor tuseme yani. Na hiyo pastor alikuwa anaking'ang'aniza yani kelele, kanajifanya anaombea watu lakini kalikuwa kanaenda enda kwa waganga. Sasa kila siku ananing'ang'aniza yani ananiombea kwa lazima yani eti anasema vile vitu vitoke ananiombea. Nikamwambia mimi huwezi kuniombea. Akana nilazimisha maombi yake. Siku moja akaniombea, akaona sija yani vile vitu anavyotaka vitoke havijatoka. Mwisho wake akaniita pembeni akasemaje, yani nakupa siku tatu. Hivyo vitu ulivyonavyo viondoke. Kama hutaki kuviondoa mimi na wewe tutaingiliana huko huko. Nikamwambia sasa tukiingiliana huko ndo kuzuri. Nilivyomwambia hivyo akashtuka. Akasema kuzuri wapi? Nikamwambia huko huko unapopataka wewe. Nikamwambia usimenipa siku tatu, mimi nakupa siku za nyongeza, mimi nakupa siku sita. Nilivyo alivyonipa yeye siku tatu, mimi nikampa siku sita. Yaani hapo kila mtu anashuhudia tunabishana hivi live. Kwa hiyo tulipobishana hapa nilipompa mimi siku sita alishangaa sana. Nilipotoka pale mimi mwenzake nikawa namuhesabia tu siku zake. Ilipofika siku ya tatu nikamuuliza vipi umefaulu? Akaniangalia akasema bado. Wewe umefaulu? Nikamwambia utaona, ngoja siku ya sita ifike. Kweli ilipofika ile siku ya sita, yani nilimfanya aonekane mwanga mzima mzima, watu wakamkuta mule mule kanisani akiwanga, ingawa ni pastor. Kwenye hilo kanisa ambalo anahudumia, watu wakamkuta mule mule kanisani akiwa anawanga mzima mzima kabisa, afanye maombi. Na huku chini anatumia hizi kwatu.
Yaani hizi miguu zake amebadilisha, anatumia kwato hizi za majini majini. Ndio hizo akawa anazitumia yeye. Kwa watu walishangaa, yani yeye ndo akawa kaumbuka, mi wala nikasi sijaumbuka kama alivyokuwa anataka yeye. Kwa hiyo mimi hapo nikawa nimepona. Basi siku zilienda, tukabadilisha sana makanisa, yani wakanitembeza tembeza mno ili sijui ndio niwe kwenye hali ya kawaida, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo mimi nimekaa kwa muda mrefu sana, baadaye nikaacha kabisa kusali, nikawa nakaa tu nyumbani. Basi tumekaa mwaka huu uliopita, kuna mchungaji mwingine naye ndo huyo mchungaji wa Nathanael Kapela wa Rise FM alikuwa anahubiri hubiri huko. Siku ya kwanza mamangu alienda kwenye maombi. Alivyoenda kule akaenda akaombewa. Alivyoombewa yule mchungaji akaambia kuna mtu umemwacha ambao ndo amana. Akamuuliza mtu gani? Anasema kuna mtoto nyumbani umemwacha. Akawatajia majina, akaambia atakuwa ndo huyo huyo. Akaambia mwambie aje. Akasema yule hawezi kubali kuja huku. Yule mchungaji akamwambia vitafuta gia yoyote aje. Mama akamwambia ni kwa yule tu haitowezekana kuja huku, hawezi kubaliana. Basi mchungaji akamshawishi sana, akamwambia kambembeleze, inawezekana akaja. Mama akasema sawa. Basi alivyokuja akaja kuniambia yule mchungaji anaomba. Enzi hizo mimi tayari nishamsikia sana kwenye zile redio na mzao, unaona huyu anaomba wapi, mbona hamna kitu chochote. Basi na jinsi anavyoomba omba yule mzee, mimi nilikuwa naona mtu mmoja anapotezaga tu muda wake. Basi siku moja sasa mamangu akaniambia, je, nataka uende kwenye maombi. Nikamwambia naenda na nani, na wewe au? Akaniambia utaenda na jirani anaenda. Nikamwambia mbona hamna shida. Sasa mtu mimi mnanipeleka hata na moto mimi ndo nimuogope. Kweli nikaenda siku hiyo. Kwa kuna foleni tena, tuliamka saa 11, mara anapangaga foleni kuanzia saa 9 usiku. Basi tukaamka saa 11 nikaenda kwenye foleni ile, tukapanga, nikawa mtu wa 8 hivi kuingia mule ndani. Nilipoingia mule ndani nikamwangalia yule mchungaji. Nikaona sasa jamani, huyu kweli anaweza kweli akaniombea. Ikabidi kwanza nimcheke peke yangu. Yule baba akaniangalia, akasema cheka, nikamwambia nimefurahi kukuona. Akasema sawa, kapo. Nikakaa nilivyo kapo. Akaniambia taja jina lako. Hapo kidogo nikashtuka. Sasa tena nitaje jina langu wakati mimi nimekuja kuombewa hapa? Akasema taja jina lako, nikataja. Nilivyotaja jina langu akaniambia taja jina babako, nikataja. Taja jina babu yako, nikataja. Nilivyotaja akaniambia taja jina bibi yako, nikamtajia. Nilivyomtajia tu akaanza kuomba. Sasa alivyoomba huyu nikagundua kuna kitu huyu anakitafuta hapa. Sasa mbona akaniambia nitaje hivi? Yaani mimi nimekuja kushtuka nimeshamtajia yale majina kwamba kule naenda kuharibu shughuli, majina tayari nishampa yule mzee yote. Majina yani ya muhimu yote nishampa majina yangu ya uhakika. Basi alivyoomba kwa yule mzee alifaulu. Alilitoa lile jicho langu, na lile jicho langu hakutoka kwa kuanguka chini. Lile jicho lilitoka likapotea. Yaani alivyofanya maombi kwa muda mrefu lile jicho likaondoka tu. Hilo kabisa hewani mimi naliona jicho langu linaondoka. Lilivyoondoka lile jicho, maana halikuanguka chini, hakujua kinachoendelea. Sasa nikatoka pale macho yangu yanauma, nikamwambia mbona macho yangu yanauma? Akanipa mafuta ya kupaka kwenye macho. Basi akaniambia mafuta wewe unatumia. Sikutaka kumwambia kilichoendelea, maana nikasema huyu nikimwambia si bwana yeye kanikazania kama wale walivyokuwa wananikazania bure. Basi nikarudi nyumbani nikamwambia mama, mbona leo jicho langu lile limeondoka? Akasemaje yule mchungaji amekuombea. Na kweli basi mimi ikifika muda wangu fulani wa mambo yangu nikawa nalitafuta lile jicho na angaza angaza kwenye kona zangu, litakuja kila njia ndio natumia jicho alipo. Nikaja kujua lile jicho limeondoka. Tena na kwa mara nyingine tena nikaenda akaniombea. Kuna kitu niko nacho tumboni, waga watu wanaibiwa damu zao wanazihifadhi. Kuna kitu waga kananyonya damu tumboni kwa watoto wa kike. Kanakaaga kwenye tumbo. Kwa hiyo kale waga kananyonya damu kwenye kipindi kile cha pili. Wakiwa kwenye period waga ananyonya damu. Kale kakitu kakaa tumboni kakaga kanatembea tembea hivi, ni kazi yake kunyonya damu. Sasa kilivyokuwa kila kidude kiko bado mimi kipo tumboni. Siku ya mara pili nilivyoenda na kile chenyewe pia kikawa kimechomoka. Kwa hiyo nikaamini kwamba kweli huyu mchungaji. Kwa hiyo yule ndo akawa amefaulu kuliko wachungaji wote walikuwa wananiombea ombea kwa kipindi hiko chote. Kwa hiyo yule ndo akawa amefaulu kulitoa lile jicho na kile kidude kilichokuwa kinanyonya damu ambacho kilikuwa wapi tumboni, akawa amefaulu. Kuanzia hapo nikawa mzima wa afya, nikaamini maombi na nikawa nasali kama kawaida pale pale, nikawa naenda kusali. Nikawa nasali hapo kila Jumapili, siku za katikati nikawa naenda hapo kwenye maombi. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa nimepona. Toka nilipookoka mimi hakuna mateso yote ninayopata, wala wale watu hawanifati, kwa sababu wenyewe wanachoamini labda paka siku nikiomba tu na wenyewe wananipata. Kwa hiyo yani wenyewe wanajua katika siku binadamu siku zote kuna sehemu tulipo siku utayumba watanipata kwenye njia yao. Wanajua ni hata iwe miaka mingapi ipite, lakini wanajua wenyewe ipo siku watanipata. Kwa hiyo na mimi nikasema kabisa hawatonipata. Kwa hiyo mimi sipati mateso yote toka nilipookoka na hamna mtu anayenifuatilia. Sema labda kama familia. Kwa hiyo wanakuwa wanawatumia saa zingine familia, labda unakuta mtu anakuwa anaumwa ghafla, unapata ugonjwa wa fasta fasta, yani wa dakika 2, yani mtu unakuta yuko hoi anaumwa ndani.
Vitu kama hivyo. Kwa mimi nilishagundua nikiona mtu anauma ugonjwa fasta fasta najua huo ni mchezo ambao mtu kaucheza. Kama tulikaa hapa sio mwezi wa ngapi, kuna mdogo wangu aliumwa ugonjwa fulani hivi kama kifafa. Nikasema hiki kifafa hiki, kwa sababu tulishazunguka sana hospitali imeshindikana, nikaambia mimi najua tiba yuko wapi. Ngoja nimkute tu aliyefanya hivi. Kweli tulisafiri, tulipotoka hapa, nilipofika kule nikaambia mama, we baki tu hapa kwako, acha mimi niende sehemu husika. Nikaondoka kweli na mdogo wangu mpaka kule. Nilipofika kule nikamkuta bibi kweli yupo nyumbani, nikamwambia bibi, nikamsalimia. Sinaga maneno mengi sana na bibi, nikamwambia bibi, hapa kimeniacha jambo moja tu. Nilichohitajika hapa nataka niondoke na mtoto akiwa mzima. Basi nikamaliza shughuli. Nilipomwambia vile hakuchukua hata dakika nyingi, maana ananijua mimi nikichenchika siwaga sibadilishi maamuzi. Kwa hiyo alichokifanya alikaa kama hapo mlangoni. Alivyokaa kama hapo mlangoni, akachukua maji ya kunywa, sijajua aliyowekea nini. Akampa yule mtoto maji ya kunywa. Alivyompa pale maji ya kunywa, alivyokunywa pale mlangoni, na kuna maneno baadhi ambayo aliongea. Basi tulivyotoka hapo mtoto akawa mzima mpaka leo anguke kifafa wala nini. Lakini tulikuwa tumeshazunguka sehemu nyingi imeshindikana. Kwa hiyo nishagundua kabisa nikiona magonjwa ajabu ajabu, yani ya dakika mbili afu hospitali anashindikana. Moja kwa moja namtafuta bibi, namwambia bibi, ulichokifanya nishakiona na sikihitaji, haraka tu kiondoke kabla sijakuharibia shughuli. Kwa hiyo naye kweli anakuwa amejua hivyo hivyo. Kwa hiyo kile kitu, yani kama alikuwa anaumwa yuko hoi, leo ukimwambia kesho anaamka mzima kabisa na nje anatoka anatembea. Kwa hiyo kwa kwangu mimi hamna, labda malipizi ni kwa familia, wanakuwa wanawatupia familia malipizi. Yaani yamekwisha yote, kwa sababu kwa mimi sipati mateso yoyote. Kwanza siku hizi naongea na kila mtu, alafu yani hakuna mateso unayopata. Naona ni kwangu kila kitu sasa hivi kiko sawa, kwa sababu sioni vile vitu vya kule chochote. Kwa sababu mimi mara kwanza kati nipo kwao, watu kuangalia na mtu ni bahati, maana muda mwingi nakuwa kule kwao, naangalia vitu vyao, yaani muda wote labda minyoka miniano, nakuwa naangalia vitu vya ajabu ajabu, lakini toka nilipookoka vile vitu havipo.
Sawa sawa. Na baada ya kuokoka, kitu gani ambacho kilifuata hadi sasa hivi unajishughulisha na nini, unaendeleaje kwa ujumla?
Hapo nilipookoka mimi sasa, nilipoamua kumtumikia Mungu, ndipo nilipoanza kuwa mwimbaji. Nilianza huduma ya kuimba. Mungu alinipa karama hiyo. Kwa hiyo ni mwimbaji mpaka sasa naimba na nimefanikiwa kurekodi nyimbo zangu kama 3 hivi audio.
Sawa. Na ilikuwaje sasa ukatambua huduma hiyo ya uimbaji?
Yaani mimi huduma ya uimbaji tuseme niko nayo toka muda sana. Maana mimi kuimba nilianza kuimba Sunday school kanisani kule, kwa makanisa ya kule kwetu zamani, wakati nikiwa kidogo kidogo nilikuwa naimba imba sana. Kwa hiyo hapo wazazi wangu walikuwa wanajua kabisa nilikuwa na kipaji cha kuimba. Lakini baadaye walipotaka niendelee kuimba na mimi tayari nilikuwa nishaingia kwenye zile falme za kule, nikamwambia mimi kuimba imba huko kanisani sihitaji. Kwa hiyo yani ikawa kabisa hivyo vitu sivihitaji masikioni mwangu. Kwa hiyo nilipookoka basi kila kitu kikaa sawa. Kwa hiyo nikaanza tena kurudi, huduma yangu ikarudi upya, mpaka sasa naimba namtumikia Mungu.
Na lengo hasa ni nini? Malengo yako ni yapi sasa kwa ujumla kwenye huduma yako?
Mimi malengo yangu ni kumtumikia Mungu kwa huduma ya uimbaji, kila mtu apate kazi yangu, iwafikie watu wengi, iwafundishe na kuwafungua kwenye vile vifungo. Maana mimi nilikuwa kifungoni nimetoka, lazima nimtumikie Mungu ili na wengine wapate kufunguka pia.
Baada ya kutoka kwenye hicho kifungo, ulikuja ukagundua kwamba shida ni nini hasa ambayo ilisababisha wewe kuingia huko?
Shida kubwa iliyosababisha niingie kule ni majina ya kulisi. Majina ya kulisi ndio yalinisababisha nikaingia kwenye zile falme kule chini. Mimi ninachowaambia watu, majina si vibaya kumpa jina la mzazi wako mtoto wako, ila cha msingi ni kuliombea, yani lile jina, zile roho mbaya zisimfuatilie mtoto, kwa sababu hata ukisema badilishe jina bado haitosaidia kitu. Kwenye majina ya kulisi yani yamebeba vitu vingi mno. Kwa hiyo ni kuliombea lile jina kabla ya kumpa mtoto, kwa sababu majina yani haya majina tunayotumia watu tayari wazee wa zamani washaanzaga kuyatumia, kila jina lilishapitaga hapa duniani. Kwa hiyo watu wengi waliyatumia na zile roho zinaendelea kuzisoma vile vile, zinakuwa zinafuatilia, kila jina lina tabia zake.
Kitu gani ambacho wanatakiwa wakifanye sasa wale wote ambao wanatamani wasiguswe na hizi nguvu za giza?
Kitu anachotakiwa kufanya kwanza ni kumwamini huyo Yesu, ndio ni cha muhimu sana kuliko vyote. Yaani mimi nawashauri wote ambao bado hawajaokoka ni waokoke tu, wamkimbilie Yesu, maana huko ndo kunako wafaa, kwa sababu huko kwa shetani ni kuna mateso tu, yani hamna cha maana unachokipata sana hakipo. Lakini yani ukiwa huku kwa Yesu ni kila kitu la, kwa sababu yani huku hamna mateso unaopata, lakini kule kuna mateso mengi. Kama hivyo unaona watu kuliko tulikuwa tunawatumikisha, wanakuja kuwaaminia watu damu, wengine wanakuja kujiuza, wanakuja kuchukua wanaume, yani tunawatumia kwa, yani kule chini wanawatumia watu kwa design nyingi mno.
Kama hivyo watu wanapata mateso nyumbani kwao, wanageuka kuwa mbwa, wazazi wao hawaelewi. Mwingine anaishi na lipaka ndani, mwingine anaishi na lifisi, hajui kitu chochote kinachoendelea. Kwa hiyo cha msingi akiwa ameokoka, amempokea Yesu, hivyo vitu ndani kwake havitokuwepo kabisa. Mimi kwa huduma ya uimbaji napatikana kwa sasa, niko Morogoro, hapa hapa Morogoro mjini napatikana. Na pia niko tayari kwa mwaliko sehemu yoyote ile. Mimi naipata kwa namba ya simu 07 52 55 99 87. Wanaipata kwa namba 07 52 55 99 87. Wananipata muda wote.
Okay, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kupitia jina Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi niko hapa mbele kuelezea kidogo kuhusiana na dada Dayana kwa jinsi tulivyompokea, kwa sababu katika upande wa huduma yake saizi sisi ndo tunao, mimi ndiye ninayemsimamia nikiwa kama meneja wake. Nikirudi nyuma kidogo, kipindi tunampokea katika huduma alipokuja kwa baba mchungaji Nathanael Kapela, huduma ya Rise. Kiukweli ilikuwa ni changamoto kwa sababu alikuwa si huyu ambaye tunamuona saizi, alikuwa ni mtu ambaye kulikuwa kuna vifungo vikubwa, na sawa alikuwa amefunguliwa kwingine, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vizito ambavyo vilikuwa bado havijatoka. Lakini pia kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu mchungaji Nathanael Kapela ameweza kufunguka. Lakini pia tukaja kugundua kitu kingine pia, Mungu alikuwa ameweka kitu ndani yake. Kwa hiyo shetani akaamua kuvuruga na kukiharibu. Na sisi hicho kitu tukakiona, tukasema pia kupitia yeye shetani alitaka kumtumia, tukasema hapana, sasa ni wakati wa kutumika na Bwana. Tukakaa naye tukazungumza naye, akasema anapenda kuimba, tukasema amina, karibu tutumike. Na kwa sasa ana nyimbo takriban za kwake kabisa alizoimba yeye kama yeye ziko mbili, lakini pia kuna zingine ambazo ameshirikiana na watu mbalimbali na anaendelea kufanya kazi zake zipo. Na kuna nyimbo ambayo inafanya vizuri sana inaitwa Nalonga na Wewe, katika mitandao ya kijamii iko, ukienda YouTube ukiandika Nalonga na Wewe Dayana Nguruchila unaipata. Mimi nadhani pia ni wakati pia wa kumpa support ukiona kwa sehemu fulani, ujue tusifikie wakati wa kuwa tunachekana. Ujue mtu anaposhindwa ama anavyotumiwa na shetani, si wakati wa kumnyoshia kidole, ni wakati wa kumshika na kumuonyesha njia. Kwa hiyo sie kwa sehemu yetu tuliona pia kuna kitu ambacho kipo kwake, kwamba tutakavyoweza tufanye jambo ili aweze kumtumikia Mungu katika roho na kweli, na kweli anafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia mimi nadhani kama mtu anahitaji pia huduma yake iweze kufika ulipo, pia unatutafuta. Nikiwa kama meneja wake unaweza ukanitafuta pia, lakini unaweza kumtafuta yeye mwenyewe. Tukiwa kama management nadhani ni mambo ambayo yanawezekana kabisa kabisa. Mungu akubariki sana.
DM Record. Baba, wendo jua langu, wakati wa giza wanimulikia. Baba, moyo wangu nakupa wewe utawale, kwa kuwa wewe umekuwa mwema maishani mwangu. Hata nikilia wanifuta machozi, nikiumia wanifunga jela, nikiwa na njaa wanipa chakula, nikiwa na kiu wanipa maji. Sababu hiyo nakupa moyo wangu utawale. Baba, nalonga nawe Yesu,
Nalonga nawe
nasema nawe Baba,
nalonga nawe,
nalonga nawe Yesu,
nalonga nawe,
Dunia na takataka ninazikimbia, maana umewaka kunimulikia, hivyo nataka kukufanania wewe, kukufanania wewe. Upendo wako Bwana haufananishwi na mwingine, Mungu wangu. Sina sababu ya kwenda mbali nawe, sina dharura ya kwenda mbali nawe, sina sababu ya kwenda mbali nawe, sina dharura ya kwenda mbali nawe.
Ninasema nawe Baba, Longa nawe, ninalonga nawe Baba, longa nawe, ninasema nawe Baba, longa nawe, hey Baba. So be my way, I'll be my way, my way. I don't have anyone another, my way, but I have you, Jesus Christ, my way. Come and be my way, Lord, be my way. You're the one and only, my way. You're my miracle working God. You're my way, my way, my way, my way. Be my way, my way. Be my God, my way. Be my way.